Wa Kiambu David Ngare na viongozi wa vijana eneo la Gatundu na Kiambu wamemkashifu naibu rais William Ruto na wafuasi wake wa Tangatanga kwa kumkosea heshima na kuchochea wakazi wa Mlima Kenya dhidi ya kiongozi wao Rais Uhuru Kenyatta. Haya yalijiri katika mazishi ya Mary Wambui, mamake Patrick Wainaina, mbunge wa Thika. Wanasiasa wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria wakikiuka ombi la familia hiyo na kugeuza hafla hiyo ya mazishi kuwa jukwaa la siasa.
We are very sober.
Viongozi wa vijana wakiongozwa na mlezi wao James Githinji wamesisitiza kuwa hawataruhusu rais kukosewa heshima. Wamekashifu vikali kitendo cha Moses Kuria, mbunge wa Gatundu Kusini, kwa kuongoza shambulio la kisiasa.
Hiyo nayo ningesema ya kwamba kuna ile ambayo tumeona siku ya leo ya kwamba akina Moses Kuria, akina Rigathi wamekuja kuongea siasa na wamekosea sana. Kwa maana wakati mtu analia hastahili kuletewa mambo ya siasa ama mambo ya kuletewa mambo mabaya. Anastahili anashikiliwa kama mtu ambaye anaomboleza. Kwa hivyo kwangu ningesema ya kwamba kuwe na washauri ambao watashauri hawa wanasiasa, kwa maana wamekosa heshima. Kuna watu na wamekosa heshima sana ambao walikuwa wamelipwa ni wanasiasa kidogo, ili wakati Munya amesimama kuongea speech ya president wamkosee heshima.
Wabunge wa eneo hili ambao wanawania viti vya juu wameshauriwa kutuliza matarajio yao kwa kuwa nia yao tu ni kugawanya kura za Mlima Kenya.
Kama unataka kuwa rais wa Jamhuri hii ya Kenya, hayo mambo ambayo unajaribu kuhujumu hapa ndivyo ungetaka ufanyiwe. Niseme kwa kinaga ubaga, nikiwa kiongozi ambaye amechaguliwa kwa awamu ya pili, mambo hayo ya kujaribu kuleta uhasama katika sehemu hii yetu ya Mlima Kenya, hayo hatutayakubali tena. Mambo ya kujaribu kuharibia Mheshimiwa Rais jina ili uonyeshe ati kana kwamba hapendwi, kwa sababu tulifanya mkutano kule Sagana na mkaona kweli Mheshimiwa Rais ako na watu, hatutakubali.
Mshauri wa Gavana Nyoro, David Ngari, amehimiza kuwa wapo nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta na wanangoja ushauri wake wa ni nani watakayemuunga mkono.
Tunataka kuambia Bwana DP agoje. Hii BBI ni faida yetu sisi kama watu wa Central. Tunajua kuna faida yetu, tunajua kuna faida ya Wakenya, kwa maana pesa zinaongezewa, na hii mambo ikiisha, tunataka kuhakikishia Bwana DP atapata mlango ikiwa imefunguliwa kama Kang'ata na kama Omanga na kama wale wengine wote kama kina Mwaura ambao wanafikiria wanaweza kumnyima Rais Uhuru Muigai Kenyatta heshima na kunyima handshake ambayo imetusaidia sisi kama Wakikuyu na kama watu wa Central, imetusaidia kupata balance.
Mizozo ya mara kwa mara, haswa wakati huu ambapo joto linazidi kuwa kali katika ulingo wa siasa, imezidi kukithiri katika